Wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darasa yetu leo, tunamalizia kile kile kipande ambacho jana tuliishia. Qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ardi thumma ilayhi turja'un. Tulitoa jana na kuelezea sababu zinazowapelekea watu kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema kikubwa kinachowasukuma katika ibada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni yale matarajio yao na dhana zao kwamba hivyo wanavyoviabudu vina uwezo wa kuwasaidia duniani, lakini pia hata kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale watakapokutana naye. Tulieleza hayo kiurefu, tukatoa na mifano mingi. Nasikika vizuri eh? Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia, awalau kanu la yamlikuna shay'a, hata wakiwa hawamiliki chochote, wala yaqiluna, na wala hawajitambui na hakutambua lolote. Yani kama hii ni hoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na pia anakufundisha wewe uwaulize wale mushirikina na kuwaambia hivyo, hao mnaoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama hawana mamlaka ya chochote, nyie mtaendelea kuwaabudu? Na hata kama hawajitambui na kutambua chochote, nyie mtaendelea kuwaabudu? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hayo yote ikiwemo huko kuombea, mwenyewe hasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayemiliki huko kuombeana. Kupo kuombeana msamaha, kuombeana pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kule kiyama mwenye milki hiyo na mamlaka hayo ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiyo mfalme wa mbingu, ndio mmiliki wa mbingu na mmiliki wa ardhi, na yeye sote sisi tutarudi kwake. Thumma ilaihi turjaun, sote tutarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu sasa ndiyo mwenye haki ya kuabudiwa na ndiye mwenye haki ya kutarajiwa na ndiyo mwenye haki ya kutegemewa na ndiye hasa mwenye pahala pa kukimbiliwa, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi kumwambia mmoja katika sahaba zake katika hadithi ndefu, mimi naitaka hapa padogo padogo tu hapa kwenye ushahidi wetu. Alimwambia, Hata kama mtu wa mwanzo kabisa akashirikiana na watu wote mpaka atakayekuja mwisho, dunia nzima, watu wa dunia nzima, kwa tofauti ya matabaka yao, wamepatana ala an yanfa'uka bishai'in, juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu. Dunia nzima wamekuweka kati wewe wakusaidie, sio mtu mmoja au wawili, dunia tena dunia nzima, sio wakati huu tu, min awwaliha ila akhiriha, tangu mwanzo mpaka huko mwisho, umma wote alioumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote wakakaa pahala wakasema, leo tumsaidie Rashidi, tumnufaishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wale lan yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, hawana uwezo wa kukunufaisha ila kwa kitu kile ambacho tu Mwenyezi Mungu amekiandika kikunufaisha. Tunatakiwa sie tuelewe hivyo, sawa? Vile vile kinyume chake, ulimwengu wote tangu ulipoanza mpaka utakapokoma mwisho, wakaamua sasa wakuwekee mitingi ya wakudhuru. Wamepatana ala an yadhuruka, juu ya kukudhuru wewe na kukumaliza. Basi Mwenyezi Mungu anasema lan yadhuruka illa bishai'in qad katabahu Allahu alaika, hawatakuwa na uwezo wa kukudhuru ila kwa kiasi kile kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandika wewe kikudhuru. Uelewa huu ndo anatakiwa awe nao muwahhid. Mnamjua muwahhid? Muwahhid ni yule mtu aliyesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu. Unatakiwa ujue hivyo, hakuna mtu mwenye uwezo wa kukunufaisha ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atake, na hakuna mtu mwenye uwezo wa kukudhuru na kukupokonya kilichokuwa chako ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atake. Sijui sote tunajua hivyo. Natakiwa ujue hivyo bidhabti uliokaa hapa, unatakiwa ujue haya mambo kwa makusudi kabisa kwamba ndio ilivyo. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kukunufaisha ikiwa Mungu anataka udhurike, na hakuna yoyote mwenye uwezo wa kukufanyaje, kukudhuru ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kukunusuru. Hatokei kwa nafasi yake yoyote, kwa nafasi ya mtu yoyote, hana uwezo wa kumdhuru mtu. Ukiona mtu kaamua kumdhuru mtu na yule mtu akadhurika, ujue na Mwenyezi Mungu kataba hilo jambo, Mwenyezi Mungu ameliandika. Sawa. Si hapa juzi juzi kuna mtu mmoja akapigwa risasi nyingi nyingi? Mbona mnatingisha kidogo kidogo kihindi? Tingisha kwa sawa sawa, yani ni mifano courage yani. Mmenielewa vizuri? Juzi juzi kuna ndugu zangu walikuwa wanakwenda Kilwa kisiwani na gari yao mpya, Harrier mpya. Ilifika pahala ikapata basta, tairi ya mbele ikapinduka mara nne. Ile gari ikawa fupi, maka ilipinduka ikapinduka ikakaa vile vile, ikawa fupi kama hii meza kwenda chini. Harrier new model. Kwa hiyo kimo chake sasa kuanzia hapa kwenda chini. Mle ndani kulikuwa na watu sita, hakuna alioumia hata mmoja. Wapo Na mmoja hapa namuona sasa hivi anacheka. Mmenielewa vizuri? Mmoja alikuwepo, ngoja nimrushe pia, Sheikh Musa cha mwenyewe alikuwemo katika gari hiyo. Sheikh Musa cha mwenyewe yule imamu wa Block 41 alikuwemo. Namuuliza ilikuwaje baba? Sasa mimi nimejikuta niko juu ya mti tu. Hujapanda juu ya mti, sasa nimejikuta tu nimekaa katikati ya mtawi na mtawi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo. Akitaka udhurike utadhurika, akisipotaka udhurike. Uelewa huu unatakiwa wewe uwe nao, usiwe kuwa unabahatisha bahatisha, Na ukiwa na uelewa huu hukondi, hupati stresi, wala hutokuwa na pressure, wala hutokuwa na bifu na mtu. Haya mambo tunamalizia darasa yetu ya nini? Ya jana.